Pata huduma. Karibuni sana.
Sawa, sasa Regina, wewe hii ndo ilikuwa ndoto yako kufanya toka ukiwa mdogo, umeenda shule, ukafikiria uje kufungua duka la vipodozi ama ilikuwaje?
Nilikuwa napenda tangu nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kufanya biashara, lakini tunavyokuwa wadogo unakuwa hujui kwamba nitakuja nifanye nini.
Mm. Okay. Mm.
Kadri unavyozidi kukua, unaendelea kuwa unajifunza vitu mbalimbali.
Mm.
Nikajifunza, nikajikuta nimependa, nikaanza na naendelea kufanya.
Okay. Mm. Ina muda gani sasa?
Sasa hivi na mwaka wa 5 nafanya hii biashara na nikiwa eneo hili hili.
Okay. Na ulianzia hapa hapa? Okay.
Sikuanza hivi, nilianza kidogo, lakini sasa hivi tumekua.
Mm. Saizi imekuwa. Mm.
Ukitaka, yani unapata vitu vingi tu.
Miaka 5 ijayo Regina itakuwa wapi?
Nitakuwa mwingine, Mungu akipenda.
Unaweza kuwa tumefungua tawi jingine wapi?
Ni Mungu akiwishi, napenda kufungua sehemu kama sehemu yenye watu wengi mjini.
Mm. Mm.
Ehe, kwa mkubwa.
Unakuwa na mzunguko mkubwa kidogo.
Maana mzunguko wa mjini ni tofauti na huku.
Mm.
Sawa, huku tunapata lakini sio kile kipato kikubwa sana, ni tofauti na mtu ambaye yupo mjini.
Mm. Mm. Uko mjini. Kuna watu wanalalamika, kwa mfano kama kule nimeona Rock City Mall, wanasema gharama ni kubwa, lakini pia mzunguko sio mkubwa, japokuwa ni sehemu kubwa, watu wanaogopa sijui kwenda.
Kwa Rock City?
Eh.
Rock City kwa mtazamo wangu, si watu wengi wanaweza kufika pale.
Mm.
Alafu kwa mawazo yangu mimi naona watu wengi wanahofia jengo. Anaona kwamba nikienda pale bei itakuwa ni kubwa.
Mm, wanahisi gharama itakuwa kubwa kubwa.
Kwa hiyo mtu hajafika lakini anajiogopesha mwenyewe.
Mm.
Hiyo ndio changamoto.
Kwa hiyo kwa mjini maeneo gani kwa mfano huko? No.
Ni kwa mjini napenda sana kufanya kazi aidha Lumumba au Dampo.
Okay.
Ni sehemu ambayo ina watu wengi na kuna mzunguko mkubwa.
Mm. Na unajua pale, na unajua gharama ni nafuu kiasi kule.
Gharama nafuu kwa ni nini?
Watu wakienda, yani akienda kununua dampo anakuwa na amani kwamba hatapigwa.
Hapana.
Si nani nione.
Bei, unajua wateja wanaelewa bei.
Ah, okay.
Yaani bei ya vitu, bidhaa zetu hizi mara nyingi zinaeleweka bei.
Mm.
Mtu anajua kabisa losheni ninayopaka nanunua 5,000.
Hiyo gharama yake.
Kwa maana hata akienda sehemu nyingine akikuta tofauti ya bei hawezi akanunua kwa sababu anajua yeye ananunuaga shilingi 5,000.
Mm. Hawezi. Okay.
Ehe.
Sawa, wito wako kwa serikali unadhani ifanyeje? Usiniambie wapunguze kodi.
Yeah, na ndicho nilichotaka kusema. Sasa kodi ni kubwa, swala sio miradi kuendelea.
Kodi sina jamani, mnaona miradi inaendelea, watu wanabidi kujenga barabara na nini.
Swala sio miradi kuendelea, lakini wangetupunguzia kidogo kodi kulingana na naweza kustop kidogo maana
Mm. Mm. Okay, haina shida. So unategemea kwamba utafungua duka jingine sehemu nyingine baada ya hapa ama ni hii tu kwa sasa?
Tumuombe Mungu tutafungua.
Mungu tusaidie tufungue. Wewe unategemea Mungu muombe akusaidie ufungue duka la bia, watu wake wakalewe. Unajua mnamchanganya Mungu wakati.
Amna, unajua kuna makanisa mengine anakuambia lewa kidogo, usilewe sana.
Sasa wewe unawalewesha mpaka wanashindwa kulipa hela, hiyo ni kidogo.
Hamna, haijafikia hiyo stage.
Si umesema?
Wateja wangu hawajafikia hiyo stage. Wanalewa kidogo.
Wanalewa. Okay.
Na mimi asilimia kubwa wanakuja wanachukua wanaondoka.
Wanaenda kunywea nyumbani. Oh.
Kwa hiyo hapa hawalewi sana.
Sawa, wito wako kwa wafanyabiashara wengine ambao wanataka kufanya biashara kama ya kwako?
Wawe tu wavumilivu, wapende kazi yao, lakini wawe makini na
Mm. Mm. She been doing this
Hey, Madam Mary. Hmm?
Mfikishe
for how long?
Unaifanya hii kazi kwa muda gani?
tuone, tuone sasa.
Sitaji tu.
Miaka mingapi unafanya hii kazi?
Miezi 6.
Almost 6 months.
6 months? Okay.
Yani basi unaweza kuna
As you can see,
Mm. We like the...
Holder.
her boss is not around here, but
Holder.
Mm.
he's been what?
What's the name of your boss?
Anaitwa Madam nani?
this is kind of
Prima.
Masa.
Madam Prima.
Martha
Martha.
Madam Masa.
Kinyoti.
Madam Martha.
Masa
Sio Prima.
Kanyoti.
Kinyoti.
Kanyoti, Kanyoti.
Kinyoti. Kanyoti.
As you can see.
Mm.
A banner outside here.
Haina jina
Haina jina. Okay.
Jina bwana, sina ili hapo.
Jana alikuwa anamuoji Gamondi.
Sijabandika.
Ah, jua haina jina.
Okay, so you see my friend, eh? This lady is called Mary.
Baridi.
Mary.
Ah, sio cold.
Yeah, she was born in 1972.
Utapiga na Swalehe wako huyu.
You speak English.
Mshakupiga na Swalehe.
What is the name of this place?
Oh.
This salon, what is it called?
Inaitwa Pepino.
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 Beauty.
Where is that?
Beauty
Ah, it
Sio beauty,
Salon.
is here.
beauty.
It is here. It is
Sasa Pepino imejificha.
Pepino.
Asogeze tu.
Pepino, it is not seen. Oh, yeah.
Ya macho umeionaje hapo? Uda.
Si nimeona kule M-Pesa.
Pepino Beauty Salon Ramakucha.
Kule. Sale nitamsuka saa ngapi udada? Sale.
What is Ramakucha?
Nimsuke.
Gale gale.
Okay, so kupaka rangi ya jeri ni shilingi 6,000. What is kupaka rangi ya jeri?
Kuna rangi tofauti tofauti.
Tofauti.
So unapaka kwenye nini?
Kwenye miguu.
Kucha.
Oh. Okay, kupaka rangi ya kawaida 2,000. What is rangi ya kawaida?
Rangi ya kawaida ambayo hutaki hata kufanyiwa vitu baadhi. Yaani kama kuoshwa miguu.
Kubandika kucha. So they become fake. Why? Why do you put a long nail?
Kwa sababu ya wadada wa siku hizi na wamama wa siku hizi wanapenda kucha.
Wanapenda kucha.
Unakuta mtu ana kucha.
Okay. So ana fake. Kwa anaweza akafeki nywele, akafeki kucha,
Ana fake life.
Hadi kope.
akafeki kope, akafeki maisha.
Pua akachonga pua.
What?
Kuchonga pua ina maisha Michael Jackson yo?
Kuosha bila kupaka rangi 2,000.
Kuna makeup za kuchonga pua.
Huko kuchonga pua kuna kuwaje yale? Hebu.
Kuna makeup.
Kuskrabu asili ya usoni.
Pua inakuwa nyembamba.
Inakuwa nyembamba.
Ah, una nani?
Alafu inakuwa na mgongo kama ya kizungu.
Sala?
Kubandika stone kwenye meno.
Daisy hapa.
Hizo ni stone.
Yesu.
A stone like mawe.
Mawe.
Why?
Lakini si kwenye Kiingereza lazima kuna vitu vingi vingi.
Kwa nini? Kwa nini unabandika mawe?
Stone.
Mawe inaweza ikawa ni
Tangawizi lakini. Yesu.
Sasa mtu kama akikukisi akakutana na mawe, how will that be?
Ala, kwani kaurembo tu.
Hakuna cha urembo wala urembule.
Kuchora wanja wa piko 3,000. Kumremba bibi harusi na masuala ya kucha 35.
Ndio kama huyu hapa sasa analembwa.
Hizi ni bibi harusi.
Huyu ni dada tu ambaye amekuja bi mrembo au Bi Khadija.
Mfano ni dada.
Bi Khadija. Ah, tena.
Hiyo ni master.
Oh, kuna soda, maji, karanga, ubuyu wa Zanzibar.
Customer care service.
Mbona mimi hasijapata?
Kwa ndugu yangu, kumbe una kipaji cha kusuka vinywele vidogo vidogo kama vya Mariners.
Okay, so guys, here. So you said, remind me your name again. You said Maria. Mary.
Maybe.
Mary what?
Succeed.
No, she said another.
Constantine.
Constantine.
We, sisi sio babangu.
Okay.
So succeed. Nikajua labda Probox.
So did you go to college to learn these things or you just learn by experience? Mary.
Yesu.
Yesu.
Kiingereza hicho.
Kiingereza sikuwepo.
Ndio utajiuliza kama ulikuwa unaenda unakaa miembeni.
Where did you learn this?
Napiga gola.
Na wale ni msiku dada.
Huda, at least you can communicate in English.
Sasa usije huku.
Why is English a problem to
Nitamharibu dada yangu hapo, tamharibu masa.
kwa sababu sisi hatukuwa.
Anakuja kuja hadi. Ai Swalehe.
Na.
Mambo ni haya.
Sola, do you speak English?
Naam. Ah.
Ah.
Kiingereza hicho.
Yeah, Huda is going to help us. Huda, tell us.
Kinani kinini Kiingereza?
Why is it so hard for people to speak English?
Mimi ni kama Joseph Gede. Naongea Kifaransa. Kifaransa. Kwa natafsiriwa. Kwa jaribu kunitafsiria. Mkalimani kuja.
Ameamua kutuchekesha humu ndani.
Come, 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 come. Come, yeah, is kunitafsiria lini?
Lama tu ungecheka.
Yeah. Okay.
Lama ameenda wapi?
Tell me.
So why do you feel afraid to speak English?
Feel hungry, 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 my brother, hungry.
Hungry? What does the hunger got to do with the speaking English?
Hunger, hunger, hunger. Kiingereza hicho nini stomach is hungry.
Hungry. Tumbo inakuuma.
Njaa. Wewe uelewi? Mara mzidi.
Kalimani naye.
Twende. Yeah.
Wewe kalimani tabia.
Okay guys, so this is in Mwanza and this place, what is the name of this place?
Anakwambia njaa njaa.
Eh?
What is this place called?
Ni COVID-19.
Kizuruga.
Buzuruga what?
Uzuruga.
Ah, nimesikia COVID.
Kawaida inakuwaje? Ni kama ukiingiza 100,000 kwa siku ndio inakuwa kawaida au?
Hey, hapana. Kuna siku unafanya, kuna siku haufanyi. Unajifunika uso.
Ah, hataki kuonekana eti wazungu hataki wazungu wamuone.
Kuna siku unafanya biashara, kuna siku haufanyi. Wanachukua mafuta baby mpake huko ndani. Uzilambishe kama zilale. Yaani kuna siku unafanya biashara, kuna siku ndo hivyo, unaondoka huna kila kitu.
Okay.
Eh.
Ushawahi kufanya biashara nje ya Mwanza?
Ah ah.
Mwanza ndio sehemu yako kwanza.
Mm.
Na unafikiri ndio itakuwa mwisho au unafikiria Mungu akijalia unaweza ukafanya sehemu nyingine?
Hapana. Sehemu nyingine tena.
Saluni anasuka.
Ah.
Kwa hiyo ukawa ugomvi mkubwa sana.
Na familia yake.
Kwa hiyo huwezi jua, pengine dada amemwambia kwamba yeye yuko shuleni anasoma, alafu onekana yuko saluni. Mambo ni mengi mjini. Si ni kweli dada?
Okay.
Yeye kumbe una tabia hiyo.
Mr. Moro.
Hiyo sio tabia nzuri. Lazima ujue watu wajue uko wapi.
Una MB kwa simu yako?
Eh?
Una MB? Nataka ukosagi MB wewe.
MB, what do you MB mean I have the Wi-Fi.
Eh?
I have the Wi-Fi. I'm just finishing up with Mama P.
Una wifi, una MB?
So Mama P, huduma gani unatoa zaidi ya kusuka, kuna nini?
Klabu, kupaka kucha.
Unafanya scrub, paka kucha
Ni wifi, ni hotspot.
na nini tena? Mama P.
Mm.
Haya, asante sana.
Haya.
Msalimie mteja wako, mwambie asiwe na hofu.
Usiogope.
Hatutamuonyesha. Unaitwa nani kwa kini?